To believe in yourself?
Wewe unaenda kujiamini mwenyewe?
Are you going to believe your father?
Unaenda kuamini baba yako?
Are you going to believe your uncle?
Unaenda kuamini mjomba wako?
Or are you going to believe on Jesus?
Ama unaenda kumwamini Yesu Kristo?
Jesus has mercy.
Yesu Kristo ana rehema.
Let me warn you and let me tell you.
Wacha nikuonye na wacha nikwambie, hakuna sabuni ambayo inaweza kuondoa dhambi zako.
No soap that can take away your sin. There is only one blood
Kuna damu aina moja tu
that can only wash away your sins.
ambaye inaweza kuosha dhambi zako.
This is the blood of Jesus.
Hiyo ni damu ya Yesu Kristo.
It will wash you.
Itakuosha,
It will make you pure.
itakufanya.
Na kama uko hapa utaomba. Kama utaomba na Kibukusu atakusikia. Kama utaomba na Kikuyu atasikia wewe. Kama utaomba na Kijaluo atasikia wewe. Kama wewe ni Muhindi pia atasikia.
Na wamuhitaji Yesu mwenyewe.
They want healing of Jesus,
Wanataka uponyaji wa Yesu, lakini hawahitaji Yesu mwenyewe.
but they don't want Jesus. They want the miracle of Jesus,
Wanahitaji miujiza ya Yesu, lakini hawahitaji Yesu mwenyewe.
but they don't want Jesus. This is the trouble.
Hii ndio shida.
If you believe on Jesus,
Kama utamwamini Yesu Kristo, yeye atakubariki.
He's going to bless you. He's going to lead you into the glory.
Ataenda kukuelekeza katika utukufu.
You will have power to overcome sin, disease, demons, and the curses, because you have decided to believe on the Son of God.
Utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi, magonjwa, mapepo na hata laana, kwa sababu umeamua kumwamini Yesu mwana wa Mungu.
If you believe on Jesus,
Kama utamwamini Yesu Kristo, ataenda kuondoa huzuni zako.
He will take away your sorrow. Some of you, in your marriages, you are suffering.
Wengi wenu katika ndoa zenu mnateseka, mnafinyiliwa katika ndoa zenu.
You are afflicted in your marriage. The devil has visited your marriage.
Shetani ametembelea ndoa zenu, hamjui ni nini.
You don't know what to do. It's one kingdom.
Ni lazima uchague ni ufalme gani ambao utakuwa ndani yake.
Not two kingdoms.
Hiyo ufalme mbili, ni lazima ufanye uamuzi.
You need to make a choice. There is a decision you have to make to enter into a kingdom.
Kuna uamuzi ambao unastahili kufanya ili ukaweze kuingia katika ufalme mmoja.
The Bible says, Jesus came saying,
Biblia inasema Yesu alikuja akisema,
repent for the kingdom of Wewe umefinyiliwa na mapepo ya maskini. Watu wanafanya kazi, pesa hujui zinaenda wapi. Usiku ya leo ni siku yake miujiza. Yeah. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus. Amini, amina, mimi usiku wa leo. Acha keyboard kidogo. Listen now. Mimi sijui nini uko na Give you rest.
na nitawapa pumziko.
Jesus Christ want to give you rest.
Yesu Kristo anataka kukupatia pumziko.
Rest in your marriage.
Anataka kupea pumziko katika ndoa yako, katika kazi yako anataka kukupa pumziko.
Rest in your work. Rest in your family.
Anataka kukupa pumziko katika jamii yako, katika jamii yako.
In your family. Some of you are much troubled.
Watu wengi mmesumbukana sana, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you, believe on the Son of God
wewe mwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu,
and your life will be a blessing.
na maisha yako yatakuwa baraka.
You will see the glory of God.
Utaona utukufu wa Mungu, kutakuwa na utofauti, kutakuwa na baraka.
There will be a change. There will be a blessing. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu nitakase. Damu ya Yesu osha dhambi yangu. Damu ya Yesu nifanye kiumbe kipya. Vuta dhambi ndani yangu. Andika jina langu kwa kitabu ya uzima. Usiku ya leo ninakuamini Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Ninakuamini, nikomboe toka ndani ya laana, laana ya maskini, laana ya magonjwa, laana ya mateso. Nisaidie ndani ya ndoa yangu, nisaidie ndani ya maisha yangu, nibadilishe usiku wa leo, ondoa magonjwa ndani yangu. Ninakuamini Yesu. Mnataka kuona miujiza sasa. Kama tu umeinua mikono yako juu hivyo, hata kusema Yesu, nimekataa dhambi, nimekataa mapepo. Nataka uombe.
Ambia shetani nimekataa, nimekataa. Nataka uombe. Na mimi nataka ujifunze kukemea mapepo hii usiku. Kwa sababu wakati nafanya hivi tutaruhusu nguvu za Mungu zitembee. Na saa hii mtaona. Kuna watu nitaomba nao hii usiku ya leo. Kesho mtaona wakiendesha malori hapa njiani yao. Kuna watu kiomba nao hii usiku hapa, mtaona wakijenga manyumba. Kuna watu kiomba nao usiku leo hapa, mtaona wakitoa ushuhuda, ukimwi imeenda na kansa imeenda, kwa sababu Yesu ameponya maisha yao. Somebody, katika jina la Yesu, nakemea mapepo yote. Nataka uombe, nataka ukemee mapepo. Kata mapepo ya umaskini, kata mapepo ya magonjwa, kata mapepo ndani ya maisha yako, na uone moto ikishuka sasa, in the name of Jesus. Nakamata mapepo ya maskini, nazichoma katika jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya mateso, laana maskini, katika jina la Yesu. Naachilia moto ambaye anachoma mapepo, ambaye anachoma laana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo moto imeshuka sasa, ambaye anachoma pepo, moto ambaye anachoma laana, moto ambaye anachoma maskini, ndio imeshuka sasa. Wewe ambao una shida ya ndoa, Mungu ametuma malaika wakupiganie katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea muujiza ndoa yako. Pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza.